Na msikilizaji wa Vos FM na mtazamaji wa Vos Digital, tukiwa katika hapa kwenye maonyesho ya 88 katika viwanja vya John Mwakangale, tumekutana na hawa watu wa chuo cha CUCoM ambapo zamani kilikuwa kinafahamika kama Sauti Mbeya. Chuo hiki kinapatikana hapa Mbeya, lakini tuko na mdahili wa wanafunzi ambaye anaitwa Gosbet, ataweza kutuelezea mengi zaidi kuhusiana na hiki chuo. Naam. Huyu tuliye naye hapa anaitwa Gosbet ambaye ni mdahili wa wanafunzi, aweze kutuambia mambo mengi ambayo yanahusiana na chuo chao. Bwana Gosbet, habari yako?
Salama tu, habari ya kwako?
Salama. Tuambie nyinyi ni akina nani na mnajihusisha na nini zaidi?
Asante sana. Sisi ni chuo kikuu cha Catholic University College of Mbeya ambapo mwanzo kilikuwa kinaitwa St. Augustine University of Tanzania tawi la Mwanza. Kwa hiyo baada ya chuo kukua, kupanda hadhi, tukawa tunajitegemea ambapo kinaitwa Catholic University College of Mbeya.
Naam, labda tuambie kiujumla mambo ambayo mnajihusisha nayo kwenye chuo chenu, labda mwanafunzi ambaye anatamani kuja kusoma kwenye chuo chenu, kuna kozi ambazo mnazitoa, ubora wa chuo chenu ukilinganisha na vyuo vingine ikoje?
Ndio. Chuo chetu kwanza tuweze kusema kuwa ni chuo ambacho pia kiko vizuri, kinajali mazingira ya mwanafunzi, kinamjali mzazi pia, kwa sababu hata ulipaji wa ada pia mzazi analipa kwa awamu 4 mpaka 5. Ni tofauti na sehemu zingine mtu analipa awamu 2, ila chuo chetu pia kinalipa awamu 4 mpaka 5. Kwa hiyo mwanafunzi analipa kidogo anavyoripoti, anavyozidi kuendelea mpaka anamaliza semester, mpaka anamaliza mwaka wa kwanza anakuwa amelipa ada kwa awamu 5. Pia chuo chetu kinatoa programu mbalimbali. Kwa mfano, kwa ngazi ya degree tunatoa kozi ya sheria, tunatoa kozi ya uhasibu na fedha, tunatoa kozi ya utawala wa biashara, tunatoa kozi ya education ya elimu. Pia sisi kwa ngazi ya diploma na certificate tuna program mbalimbali ambazo zipo 10. Kuna uhasibu na fedha pia, kuna sheria, kuna ugavi na manunuzi, kuna rasilimali watu, kuna record management, kuna human resource. Hizo ni moja ya programs ambazo tunazitoa hapa chuoni kwetu CUCoM.
Labda kwa mwanafunzi ambaye anatoka nje na mkoa wa Mbeya, una kipi cha kumwambia, labda mazingira ya chuo, labda kama kuna mabweni nini, tuambie.
Mtu ambaye anatoka nje ya mkoa wa Mbeya, ningependa kumwambia kiuwazi kabisa, chuo chetu kinajali mazingira, kina mazingira mazuri, kina hosteli za kisasa ambazo zina maji ya moto ndani. Hili kitu ni cha wazi kabisa. Pia hosteli zetu ziko vizuri, mwanafunzi akifika wanalala vizuri, hazina shida yoyote na gharama yake ni nafuu zaidi kwa sababu inalipa kwa awamu 2 hela ya hosteli. Pia mazingira ya Mbeya kwa upande wa kusoma ni mazuri sana kwa sababu ukilinganisha na mikoa mingine gharama zake ziko juu sana, ila kwa mkoa wa Mbeya mazingira yako vizuri, gharama ziko vizuri, mwanafunzi hata akiwa na hela kidogo ana uwezo wa kuishi nayo akala vizuri ukilinganisha na mikoa mingine ambayo mikoa iko juu zaidi kiuchumi.
Una kipi cha kumwambia mzazi ambaye hajawahi kumleta mtoto kwenye chuo chenu cha CUCoM na labda anataka awe na uhakika kwamba akimleta mtoto kwenye chuo chenu basi ufaulu itakuwa ni jambo la kawaida, asiwe na hofu yoyote?
Cha kuweza kumwambia mzazi kwanza ni kuweza kumshauri kwanza aweze kulizia mazingira chuoni kwetu kuwa program tunazozitoa ziko sawa, kila mazingira ya kusomea mwanafunzi ni marafiki, yako vizuri. Pia kuna majengo, kuna maktaba nzuri kwa ajili ya mwanafunzi, tuna computer lab nzuri kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma teknolojia habari na mawasiliano. Pia tuna maktaba nzuri pia kwa ajili ya kuweza kusomea. Kuna madarasa mazuri kwa ajili ya mazingira. Kwa hiyo mazingira yanamruhusu mwanafunzi kuweza kujisomea. Hosteli pia zipo ndani ya chuo, haziko nje. Kwa hiyo mwanafunzi ni rahisi zaidi, anaweza kujisomea wala haendi mbali, darasani ni hapo hapo. Pia yani ni mazingira ambayo ni mazuri sana kwa mwanafunzi kuweza kusoma. Kwa hiyo tunamwambia mzazi amlete mtoto wake Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mbeya CUCoM ili aweze kusoma vizuri. Karibu.
Okay, labda kwa mawasiliano ya haraka mnapatikana vipi?
Sisi tunapatikana kwenye tovuti yetu ya chuo ambayo ni www.cucom.ac.tz. Pia tunapatikana kwenye akaunti ya Facebook, pia tunapatikana kwenye akaunti ya Instagram. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuweza kutufikia. Karibu sana.
Upande wa Instagram na Facebook mnapatikana kama akina nani?
Tunapatikana kama CUCoM TZ.
Okay, labda tu kwa Wale ambao wanataka kufanya maombi, je, wanalipia au ni bure kabisa?
Yaani uzuri wa chuo chetu, mwanafunzi anafanya application bure. Yaani akifika hata hapa bandani kwetu anaweza kufanya application bure bila gharama yoyote na hakuna malipo, akapata na meseji yake ya chuo pale pale. Kwa hiyo anaondoka pia akiwa ameshapata taarifa kamili za chuo.
Naam, mtazamaji wa Vos Digital na msikilizaji wa Vos FM, hawa ndio CUCoM, chuo ambacho kinapatikana hapa mkoani Mbeya kama ulivyomsikia. Basi kwa yule mzazi au mwanafunzi ambaye unatamani kupata elimu ya juu kwa level zote, basi utaweza kuzipata katika hiki chuo cha CUCoM ambacho kinapatikana maeneo ya Mafyati mkoani Mbeya.